Kwa jina naitwa Lightness Sebastian Urasa, ni mwenyekiti wa kitengo cha walimu wilaya Sengerema. Mimi pamoja na wajumbe wangu wa kitengo cha walimu wilaya Sengerema tumekuja shule ya msingi Kizugwangoma kwa ajili ya kutoa mahitaji kwa watoto wetu wa elimu maalum, watoto wapatao 43. Shule hii ina mwakilishi wetu wa kike Mwalimu Judith Machibya ambaye alituongoza, na shule ilihitaji mafuta ya kupikia chakula, sabuni pamoja na juisi, na vitu hivyo tumevileta na tumevikabidhi ofisini kama mlivyoona. Sisi kama wamama, swala hili tunalizungumzia kwamba ni wajibu wetu sote, kwa sababu sisi ni walezi na watoto hawa ni watoto wetu tunawalea. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama wamama kuwahudumia. Ndio maana tumeangalia ni hitaji gani watoto wetu wanahitaji, tukapata taarifa kwa wanahitaji chakula, sabuni pamoja na vinywaji, ndivyo tulivyoleta. Mimi ningewaomba tu wazazi wote ambao wana watoto wenye mahitaji maalum, kwanza kabisa wasiwafiche na wasiwanyime haki yao ya kupata elimu, wawalete shuleni waje wajifunze pamoja na watoto wao. Wasije wakafikiri kwamba hawana kitu chochote kwenye akili yao. Wale watoto wanajua, wanaelewa. Wawalete, wanapowaficha ndani wanazidi kuwaongezea tatizo, lakini wakiwaleta wakakaa na wenzao kuna kitu wanajifunza. Kwa mimi niwaombe na kuwashauri wazazi wote, kina mama wote wenye watoto ambao wanahitaji elimu maalum wajitahidi kuwaleta. Kuna kituo Kizugwangoma, kuna kituo Sengerema, kwa hiyo walete watoto wao wapate haki yao ya kusoma. Ujumbe wangu kwa mama wote, kwanza kabisa niwaombe kina mama wajitokeze kwa ajili ya siku yao, lakini wajitokeze pia kushiriki matendo ya huruma kwa ajili ya watoto wao kama tulivyofanya sisi kwa niaba ya wamama wengine.
Asante, mimi naitwa Judith Machibi Ambuni. Nipo hapa shule ya msingi Kizugwangoma, ni mwakilishi wa tawi hili la shule ya msingi Kizugwangoma. Karibuni sana, asante sana. Kwa kweli changamoto ni nyingi sana. Kwanza ukiangalia changamoto ya vyumba vya madarasa kwa ajili ya watoto hawa, lakini pia hatuna vyoo vinavyotosheleza kwa ajili ya watoto hawa, na pia tungependa kuendelea kupata msaada kama vyakula na vitu mbalimbali wakisaidiwa. Wakati mwingine hata gari lao linapokuwa yani linapata matatizo, tukipata mafuta ya gari tutafurahi sana. Tukipata mdhamini wa mafuta ya gari itapendeza sana, kwa sababu gari lao linakuja kwa wiki siku tatu tu kwa sababu ya kwa sababu ya mafuta. Mimi kwa kweli wamama wote duniani, kwanza naomba niwaambie kabisa kwamba sisi wamama kila kitu tunaweza. Hatutaki kusaidia, hatutaki kwamba mpaka tuwezeshwe. Sisi tunaweza kila kitu. Naomba tufanye mambo yetu kwa ushirikiano, kwamba tufanye kazi ili kukomboa familia zetu, pia tufanye kazi vizuri maofisini bila migogoro.
Kuwasalimia, lakini kuleta japo zawadi kidogo kwa ajili ya watoto ambao wamelazwa katika wodi zetu, kwa sababu kesho ni siku ya wanawake duniani. Sasa siku moja kabla tunatangulia kwa kuwaona wahitaji mbalimbali. Kwa hiyo tukaona ni vizuri na sisi tukafika kwenye hospitali yetu tukawasalimia watoto, tukawapa angalau sabuni, mafuta kidogo na ungalishe kwa ile wodi mtakayoona kwamba ina uhitaji wa kupewa ungalishe. Ndio.
Kwa kweli kwamba ndio. Yeah. Tunafurahi kweli kwamba umekuja kuona watoto wetu na kuona kina mama wetu. Ni kitu kizuri sana kama unaanza kushirikia siku ya wanawake duniani kwa namna hii ya kuwasaidia kina mama na watoto wao. Tunawashukuru. Na nadhani manesi ya wodi wanaweza kuwaongoza waende kwenye wodi zetu. Tuna watoto wangapi leo? Tuna watoto 30.
Naitwa Zawadi Selemani, natokea Nyeunge. Nimefurahishwa sana na huu msaada.
Mwanao ana changamoto gani?
Alikuwa ameishiwa damu na lishe.
Unatoa wito gani kwa wanawake ambao wamejitolea kwa siku ya leo?
Waendelee kuwa na moyo huo huo, wasibadilike.